Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba Kenya pamoja na China zinadhamiria kuimarisha ushirikiano wake na kupitia masuala ya kiutamaduni. Akiongea wakati wa tamasha la Wu Opera jijini Nairobi, afisa mkuu katika ubalozi wa China humu nchini Zhang Zhizhong alisema kwamba tamaduni ni kiungo muhimu katika kuimarisha uelewano na urafiki miongoni mwa mataifa haya mawili. Pauline Nasimiyu anatuletea taarifa hiyo kwa kikamilifu.
Mdundo wa densi, wachezaji densi na waigizaji wa kituo cha utafiti cha Zhejiang Wu Opera wakionyesha tamaduni za mji wa Zhejiang humo nchini. Kwa mujibu wa Hans Nico Mondi, mwanafunzi wa chuo kikuu cha utafiti cha Confucius jijini Nairobi, tamasha hilo limetoa fursa kwake kuelewa zaidi kile alichokuwa akitazama katika filamu za Wachina.
It has been brought to us where we see the performance as we see in the television and movies. So it has really impacted me and it has made me want to continue learning the Chinese culture.
Hafla hiyo ilihusisha igizo la joka la asili la Kichina lenye vipande 9 lililoambatana na nyimbo za kipekee za Wu Opera. Loshin, mmoja wa waigizaji, alisema Zhejiang Wu Opera inazingatia nidhamu.
Our Zhejiang Wu Opera can really teach people how to have good manners, how to behave before the films were established.
Afisa mkuu katika ubalozi wa China humo nchini Zhang Zhizhong alisema hafla hiyo ya kitamaduni ni mojawapo wa juhudi zinazoendelea za kuimarisha uelewano wa tamaduni za humo nchini na China.
We need more cultural exchanges. In the future, we want you to have more and more Chinese shows, and so you will know China better.
Pauline Nasimiyu, Kurunzi Mashinani.